Pata mapato mazuri zaidi. Habari za usiku, mtazamaji wa TBC1, na karibu katika habari hizi za uchumi na biashara. Naitwa Stanley Ganzel, karibu sana. Serikali ya Tanzania imeanza mazungumzo ya kibiashara na serikali ya India ili kuondoa zuio la zao la mbaazi kutoka Tanzania kuuzwa nchini humo, jambo litakalowawezesha wakulima wa zao hilo kupata soko la uhakika. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema katika mazungumzo hayo baadhi ya vielelezo vilivyokuwa vinatakiwa na serikali ya India ili kuruhusu biashara hiyo vimeshatolewa na matumaini ya kukubaliana hivi karibuni ni makubwa. India ilikataza kuingiza nchini mwao zao la mbaazi, jambo ambalo limesababisha bei ya zao hilo hapa nchini kushuka kutoka shilingi 2000 kwa kilo moja mpaka shilingi 200 kwa kilo kwa sasa.
Tumekaa nao, wametuelekeza mambo yanayopaswa kufanywa. Nafunga mikono na mnisaidie kuomba, bani inaweza kuondolewa. Wahindi waliwafungia watu kwa nini? India wanatumia sana mbaazi. Yaani ukienda mezani hotelini lazima mbaazi, choroko, kunde unazikuta pale. Kwa hiyo na wako watu bilioni 1.256, ni watu wengi. Kwa hiyo wao walikuwa wanalima lakini hawatoshelezi mahitaji yao. Kwa hiyo walizoea kununua toka nje kitu kama tani milioni 5. Sasa kilichotokea msimu uliopita, wakati Mheshimiwa Modi alipokuja hapa akatuhamasisha, akatupa soko, tukalima sana na Wahindi wakalima. Kwa hiyo matokeo yake wakajitosheleza.
Zao la mbaazi pamoja na choroko na njegere ni vitu ambavyo vinapendwa sana huko.